Wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama wazee,
Elewa mama. Na mimi nakwambia mama, kila siku hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ni kweli.
Lazima mkate utalainika tu, unataka utaki. Lakini pia samaki hata kama angelikuwa mkubwa vipi, kiungo chake ndimu.
Ni kweli.
Unaona binadamu sisi tumeumbwa kuelewana. Hatujaumbwa kugombana.
Ndio.
Kugombana kunakuja baada ya kutokuelewana. Unaona, hakuna shida. Yaani ni mradi tu wewe ukinipa maelezo yaliokuwa yamekamilika, mimi nakuelewa.
Ni kweli, ila hata mimi naona tulikuwa hatujaelewana. Maana tungekuwa tumeelewana basi tungeenda sawa mpaka leo.
Ujue mimi watu wengi wanaona mimi mkorofi. Mimi sio mkorofi. Isipokuwa ukinikorofisha ndio mimi nakuwa mkorofi.
Ndio. Sawa, kwa hiyo nikutoe tu hofu. Katika ile 180,000 nitaitoa mimi kama mimi, ukiachana na yeye Nanga. Kwa hiyo nitakupa jioni, kesho au kesho kutwa nitakumalizia hiyo 80,000. Kwa hiyo naomba tu tuende sawa mzee wangu.
Unaona maneno? Sasa yani mahali kama hapo mtu unapiga kelele, kelele za nini? Yaani maneno yako sawa kabisa kabisa.
Ehe. Ah, manake ndo nini? Manake ndo nini? Mmeamua sasa. Si ndio? Mmeamua kunisaliti. Yaani wewe unaamua kunisaliti mimi na umzee.
Kwa mume wangu umeshinda hata kutusalimia, si ndio?
Niwasalimie nini nyinyi wazinifu?
He?
Niwasalimie nini nyinyi wazinifu?
Nanga, wewe una akili timamu kweli?
Zimo, zimo, zimo.
Unanivunjia heshima mimi?
Hey, zimo humu. Sikuvunjie heshima na kwambia ukweli.
Mimi niwe na uhusiano na huyu?
Ndio, nimekuona mbona kakuchezea ndevu? Yaani wewe unaamua kutembea na mke wangu kisa hichi kibanda? Kwa kibanda gani hasa? Mke wangu?
Una uhakika mkelele? Lakini mume wangu unajua unanikosea.
Mimi au wewe?
Usi kama mzee wako lakini.
Wewe ukome, ukome. Baba yangu hawezi kutembea na mke wangu.
Kuwa na nidhamu baba.
Ipi? Ipi?
Nanga, mimi sitaki ugomvi na wewe. Hapa ujue kuna mambo makubwa haya.
Mnaanza kunitisha. Mnamtisha marehemu.
Mawili. Sikutishi nakwambia.
Unanitisha? Yapi? Yapi?
Moja, uhame kwenye hii nyumba.
Ehe.
Ya pili, nakuletea defender.
Baba naomba unisamee mimi.
Ah, sasa mshakubaliana, mmeona jinsi gani mimi ninavyoenda kufa, ukaona haraka haraka sasa peti nihamishe na mchukua mke wake, ye mwenyewe atahama, nitamtupa selo. Nasemaje? Hapa labda mpaka 40 ipite. Aondoki mtu na hapa achukuliwi mtu.
Mimi siwezi kupizana kelele na wewe.
Baba.
Nasemaje? Wewe vyovyote unavyotaka sawa.
Wewe. Sawa.
Vyovyote unavyotaka sawa.
Sawa.
Unanitisha?
Utaona.
Yaani wewe Somoe unashindwa kuelewa kabisa, unakaa unasaliti mimi na mzee kwa sababu ya kibanda hiki. Kibanda hiki ndio unakaa unanisaliti mimi. Alafu basi bora utembee na watu wenye nini. Mzee yule unakuwa mpumbavu.
Baba naomba unisamee.
Acha na mambo ya kishenzi hapa. Hivi Somoe siku mbili unashindwa kuvumilia siku mbili Somoe, siku mbili unaenda kunisaliti mimi na mzee. Unaenda kunisaliti mimi na mzee.
Yaani mume wangu. Tengua kauli yako. Hivi kumbe wewe huna akili mpumbavu eh? Da. Mtihani kila kukicha, hiki mara hiki mara kile, kumbe nashindwa hata kuelewa.
panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama wazee,
Sana wewe umeshindwa kujiandaa tangu ndani bwana. Mfano changu. Mtu umekaa ndani tu. Ah. Weka vizuri. Chapu basi. Shika. Shika. Sasa umesikia? Siku nyingine basi waje unapiga simu.
Simu yangu ilizimika.
Wewe mtaa unaujua mtaa. Waswahili kibao. Afu wanaombea umbea, eh? Au unataka si mambo yatoke nje tena iwe imeharibika issue yote. Lizuke mtaani.
Lifanyaje? Likizuka ndo nini? Wewe hujui kama elimu ya mwanafunzi? Mama isilikize.
wazee, wakubwa na wakubwa robare, usiku mwanga mchana she, hela ya kodi afanye stare. Panga hizo,
Halo. Baby nishafika, usipige simu. Baadaye nitakutumia message. I love you. Vipi mwenzetu leo? Uko poa? Leo hitaji kisamvu? Kama utahitaji kisamvu nipo ndani.
Wakina baba masela wanodanga wanafunzi walobare
Wako sasa. Sasa umekasirika eh? Mimi nilikuwa nakutania bana.
Nini?
Mimi nilikuwa nakutania. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nikibidi ndo kwamba ndo nitenge.
Hata hivyo kuna mambo nilikuwa naenda kurekebisha.
Muongo. Wewe mtu kabisa umekasirika umeniacha pale ndo nini?
Nikasirike wapi bwana? Mimi nikukasirikie wewe?
Kumbe.
Hapa twende hivi sasa. Twende dukani pale tupitie, chukue mazao. We vipi? Oh, ambao sikuelewi bwana.
Nitakupigia.
Shida nini kwani?
Wewe nitakupigia bana.
wakubwa na wakubwa robare, usiku mwanga mchana she, hela ya kodi afanye stare.
Mwambie mwanangu Chris.
Ah, mtoto wako ulikuwa muuni sana.
Chris. Sasa wewe James sikiliza, hiyo siku ile mwanangu. Tumefika pale unaona tu bado wako assemble pale, alafu mtu anakukazia kama umechelewa mwanangu. Si aukamu kama hivyo.
Sasa shule ilikuwa hapa na hapa na nyumbani kwako, alafu unachelewa. Mimi nilikuwa natokea Mbande kule na nawahi fresh.
Ah. Chris, kwa mwanangu wa karibu na shule kwa utakaniamini wewe kufungua milango ya darasa uongo.
Tatizo ulikuwa upendi shule. Alafu kuna pisi fulani Zainab namkumbuka.
Kwa hiyo mwanangu wewe umekutana naye wapi kwanza wewe mtoto yule?
Amekuwa mtu.
Ah.
Amekuwa mtu.
Wewe umekutana naye wapi mwanangu?
Wewe unataka kuja kunitembelea ofisini? Anakujaga pale mara kwa mara.
Ah, kwa hiyo naye pia anakujaga anachukua chukua mamikopo kwenye ofisi yako pale. Kopo.
Kachukua zaidi ya mara tatu au mara nne lakini yote hajalipa.
Ah.
Lakini utafanyaje tena, si unajua mwana.
Wewe bwana, wewe mwanangu, wewe tupeane michongo kwanza mwanangu. Si unajua wewe nitoe mwanangu, wewe michongo hiyo hapo fresh. Wewe unajaja. Mimi mwenyewe pia nataka ninenepe niwe na limwili kama lako hilo.
Mbona mwili unao, tatizo hizi nyingi.
Ah, hizo achana nazo sasa.
Halafu juzi nimekutana na mzee.
Mzee nani Litete? Yangu Chris wewe bwana.
Sikiliza Ima. Nimekutana na mzee, tumezungumza mengi sana kuhusu wewe, nyumbani, familia yote kiujumla pale. Tatizo Ima, upendi kumsikiliza mzee. Si ushanielewa? Umepewa misingi zaidi ya 6 lakini yote umeikata rafiki yangu.
Wewe rafiki yangu tunapiga story nzuri unaanza kumleta. Mzee Litete anaingia vipi hapa rafiki yangu na wewe?
Hamna. Unajua nini? Labda ungeniambia unahitaji kufanya biashara gani, kwa sababu misingi zaidi ya 6 yote inakata. Ulikuwa unafanya biashara gani zamani?
Oh, sikiliza. Wewe rafiki yangu sikiliza nikwambie. Wewe ukikaa ukimsikiliza yule mzee yule pale mzee mwanangu yule mzee jau. Sijui umeelewa mwanangu eh? Yule mzee mimi kashanitenganisha na mali zake zote. Yaani yule mzee mimi kashanikataa ujue. Yaani kanifanya kaso mtoto wake kabisa. Yaani kwenye mazingira ya mali zake zote mimi kanikataa yule mzee. Sijui umeelewa mwanangu eh? Yaani yule pale mali zake anasimamia mwenyewe. Yaani mimi nataka nisogee kwenye mali yake yoyote. Nyumba zote anachukua yeye kodi yule pale.
Haja kukataa.
Yule pale sikashaniona kama mimi sio mtoto wake. Yaani kama ana mtoto mwingine afu mimi ndo mtoto wa pekee pale ananitenganisha namna gani na mazingira yote, yeye kila kitu anasimamia mwenyewe mwanangu.
Yaani kwa maelezo nilikuwa nazungumza naye, mzee anakukubali sana.
Ah, wewe rafiki yangu.
Si ushanielewa?
Tatizo lako hutaki kuwa Bennett naye.
Unakuwa vipi naye Bennett mzee yule pale ananikataa?
Yaani unaona sisi tumefanikiwa tunasikiliza wazazi wetu.
Bwana.
Tatizo hutaki kumsikiliza mzee wako. Si ushanielewa? Hasani yule naye amefanikiwa, yuko pamoja na mzee wake, Juma yule. Wote unajua wote wanao hao. Wote hizo umeendekeza sana uhuni.
Oa mwanangu.
Si ushanielewa?
Wa Ah, wewe nini bwana rafiki yangu? Wewe mwanangu wewe sikiliza. Wewe yule mzee kama umeamua kumsikiliza umemsikiliza yeye kimpango wako. Ila yule mzee ananikataa kwa kila kitu. Mpaka one time moja mwanangu mimi naona, yaani wewe sometimes nakaa mwanangu nikifikiria naona mzee bora adondoke tu. Yaani yule mzee bora adondoke, mimi zile mali kama temu mwenyewe nitaendesha fresh tu kama vile anaendesha kichawi chawi kinani.
Hamna ima. Unajua mzee katika watoto wanayokubali ni wewe.
Wewe Chris.
Kwanza mtoto wa kwanza afu wa kiume. Si ushanielewa? Nimezungumza naye mengi sana. Unajua kwanza wewe ndo mtoto pekee pale. Eh? Alafu kwa nini asikukubali sasa? Atamkubali nani kama sio wewe mwanae? Sasa sikiza nikwambie. Nimezungumza naye kuna mchongo. Kuna pesa atakugaia. Kwanza unahitaji kufanya biashara gani?
Wewe masuala ya biashara mwanangu Chris sikiliza. Masuala ya biashara huwezi ukasema biashara kati madusko bado hujayaona. Madusko ukishayaona haya hapa unafikiria mtu unafanya biashara gani?
Yaani ninavyokuambia hela iko mfuko wa shati. Mzee Litete ana hela. Si ushanielewa? Mzee Litete ana hela. Kwa hiyo hapo cha kufanya kesho au kesho kutwa tutakutana, tutachukua hizo hela, tutabageni nini ufanye. Nitakupa ushauri jinsi ya kufanya biashara. Sasa ningependa kujua unafanya biashara gani.
Sasa ndio hivyo sasa, kama ndio hivyo wewe madusko haya hapa. Wewe ukisema bwana madusko haya hapa tunafanya biashara gani? Mimi mwenyewe hapo hapo akili ya kufanya biashara inakuja chapu.
Sikiliza nikwambie, sasa hivi wasichana wanapenda mavazi kuvaa. Si ushanielewa? Kwa hiyo hizo hela akitugaia, tutajua nini cha kufanyia. Tutapanga michongo jinsi gani ya kuizalisha hiyo hela. Sijui umenielewa?
Yule kwanza hela ya Kenya anatoka kwa Masimango yule pale.
Wewe sikiliza, hiyo.
Nanga. Naenda.
Naenda huko juu.
Usisahau 100,000 ya ndi, 300,000 ya dasi na mwenye nyumba anatudai pesa.
Ni.